Mjisikie mko kwetu Murugwanza, shule ya msingi ni shule yenye kitengo cha elimu maalum ambayo ni jumuishi. Tunao watoto wa aina tofauti tofauti, wako wenye ulemavu wa akili wanawaita intellectual impairment, wako wenye ulemavu wa viungo physical impairment, wako wenye ulemavu wa uoni wasioona vision impairment, lakini pia wako na wenye ulemavu mchanganyiko. Kuna wanaoita usonji, kuna wengine unakuta hawana mikono, kuna wengine hawana miguu, wote kwa pamoja tuko nao, lakini wako na wale walemavu wa ngozi albino. Sasa katika kitengo chetu hapa inatolewa elimu, wengi wanakuja, wakishapata elimu wanaendelea na ngazi zinazofuata sekondari, wengine wanaenda vyuo, lakini pia wale ambao hawana uwezo wa kuendelea na elimu, wao huwa wanafundishwa life skills, wanafundishwa namna ya kumudu maisha, wasiendelee kuwa tegemezi. Na ndilo lengo kubwa la kitengo cha elimu maalum, kuwafanya watu wenye mahitaji wasiendelee kuwa tegemezi. Kwa wanafundishwa fani mbalimbali. Tumekuwa na miradi hapa shuleni, wanajifunza kufuga kuku, wanyama mbalimbali, lakini pia kuna na bustani, watoto wanafundishwa kulima, ili wakitoka wakienda huko mitaani, muda ukishafika mbali, wanaenda wanakuwa na shughuli za kujishughulisha nazo. Tunao ushuhuda, kunao watoto walishamaliza hapa, wako mtaani, unakuta wanafanya vibarua, maisha yanaendelea. Tuna mwingine ni rafiki yetu sana, anaitwa Deus, na hisi mnamfahamu. Deus naye alipita hapa, lakini kule aliko sio tegemezi, na mamake alishatupa ushuhuda kwamba kweli kijana wangu mwanzoni alikuwa ni mtu wa kukaa tu nyumbani, ila sasa hivi unakuta na vibarua, unakuta anawasukumia watu mizigo, akija na kamia tano nyumbani ni bora kuliko kukaa hivyo nyumbani. Kwa hiyo ndicho tunachokifanya. Jumla idadi tulio nayo hapa, tunao watoto 144 jumla yao wote, lakini mwaka huu tumehitimisha watoto watano darasa la saba, wamehitimu mvulana mmoja na wasichana wanne, jumla ndio inakuja hiyo 144. Ila kwa sasa walioko hapa mbele yenu wako watoto 59 tu, wako wavulana 26, wasichana 30, jumla ni 56. Kwa sababu ya tulikuwa na likizo, na watoto wakishaenda likizo mara nyingi huwa wanakuja taratibu, ndio maana mmewakuta wako wachache, lakini tuna imani kadri tunavyoendelea wanaendelea kuja na wanaongezeka. Kama mnaniruhusu, naomba niwafafanulie kulingana na madarasa waliomo. Awali tunaye mtoto mmoja ni mvulana. Darasa la kwanza wako wavulana 7 na wasichana 6, jumla 13. Darasa la pili tunao wavulana 6 na wasichana 8, jumla 14. Darasa la tatu wako wavulana 5 na wasichana 4, jumla 9. Darasa la nne wako wavulana 3 na msichana mmoja, jumla 4. Darasa la tano wako wasichana 2 na wavulana 2, jumla 4. Darasa la sita msichana mmoja na mvulana mmoja, 2. Darasa la sita hakuna mvulana, kuna wasichana 4, ambao ukija kuangalia jumla yao wanakupatia 51. Kwa hiyo kati ya hili kundi tulilonalo 51 ndio ambao walifanikiwa kuelewa tukawapandisha madarasa ya juu. Hii orodha nyingine takribani nakuja kama 90 na kitu hivi ni wale ambao wana ugumu wa kuelewa. Kwa wakishakuwa na ugumu wa kuelewa tunawaacha huku chini, wanakuwa wanafundishwa skills mbalimbali za maisha. Na hapa tunao walimu wenye fani hizo, ambapo kuna walimu wanaofundisha wasioona, mmoja wao ni mimi, na tunaye kijana wa darasa la tatu anafanya vizuri. Tunajisikia kumshukuru Mungu kwa sababu kile tunachofanya tunaona kinazaa matunda. Ila pia tunao watoto wengine watatu wasioona kabisa, total blind, ambao bado wako madarasa ya chini. Nao wanaendelea vizuri. Mwakani tunategemea tunawapandisha. Lakini pia tunao albino wamehitimu. Na wakihitimu mara nyingi unaona wanapelekwa shule wanafanya vizuri. Kwa Tunazidi na sisi kumshukuru Mungu kwamba kile tunachokifanya tunayaona matunda. Juzi kuna mtu alinichallenge kwamba tawi lisilozaa matunda hukatwa. Sisi ni tawi ambalo lina matunda. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu. Sasa nilikuwa nasema walimu tuko watatu wanaofundisha wasioona. Yuko mwalimu, kwa walimu wawili wanaofundisha ulemavu wa akili, lakini pia kwa upande wa viziwi wasiosikia tunao pia hapa. Tuna walimu, tumebahatika tumepata walimu wamekuja field.
Tunawashukuru sana wenyeji wetu na tunayo furaha kwa kuwatembelea leo. Tamanio letu ni kuja kuwaona watoto ambao mnaishi nao na kuwalea, na mmojawapo hawa watoto ni kutoka kwenye familia zetu, na tunawapongeza sana kwa kazi nzuri na kubwa mnayoitumikia katika taifa, kulea na kuwajenga na kuwafundisha kadiri wanavyokuwa. Kikundi hiki ninachokiona ni kwaya ya Utatu Ngara Mjini. Tupo wanakwaya wengi, ni wachache ambao tumeweza kuhusika hapa. Na leo tumekuja katika kuwatembelea tukiwa na Jubilee tuliyoianza toka tarehe 15. Hitimisho letu lipo kesho tarehe 21. Tukaona sasa si vyema kuhitimisha bila kuwaona wapendwa wetu, watoto wetu na wazazi wetu ambao wanalelewa katika kituo hiki. Tumeambatana, tuko wengi. Kwa majina mimi naitwa Anna Jackson, katibu wa kwaya. Naomba nikaribishe, tumeambatana na mwinjilisti wa kanisa la Utatu Mtakatifu Ngara Mjini, basi naye ajitambulishe. Karibu.
Asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu apenda watoto, Yesu. Anasema Yesu apenda watoto, Yesu. Haleluya. Yesu apenda watoto, Yesu. Haleluya. Basi kwa majina yangu naitwa Esau Zabloni, ni mwinjilisti wa kanisa la Utatu Ngara Mjini. Nimeambatana na kwaya hii ya Utatu ambayo ina jubilei inayohitimisha hafla yao kesho tarehe 21 ambayo ni kesho Jumapili. Tunamshukuru Mungu sana kufika mahali hapa. Tumeona ndugu zetu, wadogo zetu, watoto wetu. Kwa kweli Mungu azidi kuwabariki. Walimu, asante sana walimu, Mungu azidi kuwabariki kwa moyo na juhudi zote mnazokuwa mkizifanya na kujitoa kwa moyo. Maana hii kazi inatakiwa kujitoa hasa kutoka ndani. Kwa kweli Mungu azidi kuwabariki sana. Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu kuwepo mahali hapa. Watoto, Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema kwenye Mithali sura ya 4 kwamba mkamate sana elimu, simwache aende, mshike maana yeye ni uzima wako. Sawa. Tunawashukuru walimu kwa kazi kubwa nzuri tena yenye kibali mbele za Mungu. Kazi hiyo mnayoifanya ni kazi ambayo ni njema ya kuwafanya watoto hawa wafahamu kujua kusoma na kuandika, lakini kuwapenda. Yaani kama una upendo watoto hawa huwezi kuwahudumia. Kwa ni kipawa kabisa umepewa na Mungu, kutoka kwa Mungu tu ndiye anayewezesha kuifanya kazi hii. Wamama mnaowalea watoto hawa mnajua kabisa jinsi gani mnavyokutana na changamoto, lakini sisi kwa niaba ya kwaya ya Utatu Mtakatifu tunawapongeza kwamba kazi hii mnayoifanya, taabu yenu si bure katika Bwana, mtapata taji. Yaani kwenye miongoni mwa taji ambazo mtazipata katika ulimwengu baada ya safari na kazi hii na huduma hii ya kufundisha, kule mbinguni kuna taji yenu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea kuwatia moyo na kuwaombea kwamba kazi hii muifanye kama kwa Bwana, kwamba Mungu yeye aliyeweka katika mlima huu ana makusudi, na siku moja mtaona matunda ya kazi hii mnayoifanya. Msichoke, kesho watakuja na wengine na wengine, msichoke. Mungu awatie nguvu na wawezeshe. Simama imara, muwalee, muwafundishe. Sisi tuendelea kuwaombea. Kwa kweli kikubwa sisi tunaahidi kuwaombea.
Watoto tunaendelea kuwaombea. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hakikisha mnampenda Mungu, si sawa? Hakikisha mnamwomba Mungu, si sawa? Ndipo mtakapofanikiwa. Mungu awabariki sana. Kwa majina yangu naitwa Mwinjilisti Alice Joas, natumika Ngara mjini, lakini pia ni mwenyekiti wa kitengo cha Injili. Kwa pia nimekuja hapa kama sehemu ya kuhubiri Injili ya kwamba nilikuwa na njaa hukunilisha, nilikuwa na kiu hukunipa maji, nilikuwa sina nguo hukunivalisha. Nimekuja katika vile vingi ambavyo sijafanya, basi kimoja tu, nilikuwa na njaa niwape chakula.